Huruhusiwi kufanya kazi hizi tano bila kuwa na kibali cha ujenzi. Mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, kama kawaida ninavyokuambia siku zote, mimi nipo kwa ajili yako. Nisikilize kwa makini ili uzijue kazi ambazo huruhusiwi kuzifanya bila kibali cha ujenzi. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kabisa, kibali ni nini? Kibali cha ujenzi ni nyaraka ya kisheria inayotolewa na mamlaka za upangaji ambazo ni mamlaka za serikali za mitaa ili kuruhusu ujenzi kufanyika. Na hizi ndio kazi ambazo huruhusiwi kuzifanya bila ya kuwa na kibali cha ujenzi. Moja, kuanza ujenzi wa jengo au fensi au nyumba mpya. Ujenzi wowote unaoanza mpya lazima uhakikishe unapata kibali cha ujenzi, ndio unaruhusiwa kuanza ujenzi. Mbili, kubomoa jengo au hata fensi au nyumba iliyopo. Ili uweze kubomoa tu uache tu lundo la udongo pale, lazima uwe na kibali cha ujenzi. Tatu, kuondosha sehemu iliyojengwa na eneo hilo kuwa jeupe kama kiwanja. Yaani kuna ile ambapo palishajengwa kwa mtu anataka kubomoa na anasafisha kabisa, anasafisha ile eneo lote inakuwa jeupe pe kama kiwanja tu, kama pajajengwa vile. Kwa hiyo ni lazima pia uwe na kibali cha ujenzi. Nne, kuongeza ujenzi mwingine unaounganisha na nyumba ya zamani. Hapa anamaanisha kwamba kama ulikuwa na nyumba yako nyingine au na fence unataka kuunga, unataka kuongeza sijui vyumba viwili vitatu pale kwenye ile ya zamani, lazima uhakikishe una kibali cha ujenzi. Ya tano na ya mwisho, kufanya marekebisho makubwa. Haya marekebisho tumezoea kuita, tunasema hivi, kufanya repair sehemu kubwa ya nyumba. Ukisema marekebisho, wengine wao hawajui marekebisho ni nini. Najua ni kitu kidogo kidogo kilichokosewa. Lakini tukisema repair, mtu anaelewa kabisa repair inaweza kuwa nyumba labda ni ya zamani ya muda mrefu, kwa hiyo inatakiwa kufanya maboresho angalau kutoa muonekano wa kizamani ije wa kisasa. Basi hiyo ni lazima uhakikishe unakuwa na kibali cha ujenzi. Au wakati mwingine mtu tu alishajenga nyumba sio ya muda mrefu, lakini tayari imeshakaa zaidi ya miaka 3, anahitaji kubadilisha muonekano wa nyumba yake, basi pia hiyo ni lazima uhakikishe unapata kibali cha ujenzi. Hii kibali cha ujenzi nazungumzia ni ile building permit. Building permit. Hizo nilizokutajia huruhusiwi kuzifanya bila kibali cha ujenzi. Uelewe vizuri hapo, bila kibali cha ujenzi huruhusiwi kuzifanya hizo kazi. Ujenzi wowote ndani ya mamlaka za upangaji ambazo ni mamlaka ya mji mdogo, halmashauri ya mji, manispaa pamoja na jiji, ni lazima upate kibali cha ujenzi kutoka kwenye mamlaka husika. Usipofanya hivyo, utakuwa umekeuka sheria ya nchi na utachukuliwa hatua za kisheria, hata kama ulifanya kosa hilo kwa kutokujua. Kuna sheria inasema kutokujua sheria hakukuzuii wewe kushtakiwa. Kutokujua sheria sio kinga ya wewe kuzuia kushtakiwa. Ukifanya kosa kwa kujua au kutokujua, ni lazima ushtakiwe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania. Kwa kuna sheria za kufanya ambazo moja ambazo wengi tumekutana nazo, nyingi ambazo tunakutana nazo zaidi utakuta ni mbili. Mtu anaambiwa tu simamisha ujenzi, ujenzi usiendelee, unasimama, alafu unatakiwa kulipa faini. Lakini pia mpaka mahakamani upo. Lakini hili zote mambo yanayohusiana na kibali cha ujenzi nitakuja kuichambua A to Z, lakini nitatengeneza kwa video fupi fupi ambazo kila wiki nitakuwa naziposti kila wiki.
Kwa maana hiyo mpaka kuja kumaliza mpaka elimu ya mwisho kabisa, yani hapo ndio nimefunga kurasa wa vitabu vinavyohusiana na mambo ya sheria za ujenzi kwa hapa Tanzania, basi inaweza ikawa ikachukua hata miaka, inaweza kuchukua hata miaka 3. Yaani kama kila wiki nikiposti video moja, basi inaweza kuchukua miaka isiyopungua 3 au hata zaidi. Sababu mwaka si wiki 50 na ngapi tu. Hizo wiki 50 na ngapi hizo nakuta hata robo ya kitabu sijafika. Hivyo elimu hii na nyingine nyingi zinazohusu ujenzi wa nyumba hapa kwa Mjenzi wa Nyumba. Elimu hii na nyingine nyingi zinazohusu ujenzi wa nyumba hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ ndipo zinapopatikana. Ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ na kukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo na utapata bajeti yote ya nyumba yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email, inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tunaskimu hadi kupaka rangi, pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusu ramani na ujenzi. Kwa natoa elimu hizo za ujenzi, pia na wewe ukipendezwa unaweza kunipa kazi mojawapo kati ya hizo nilizokutajia. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba ili na wengine wengi waweze kuzifikia elimu hizi ninazozitoa hapa. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.